Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. La taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula. Allah anasema man kana yuridu al-ajila. Al-ajila manake ni dunia, ni kitu cha haraka cha kupata muda mfupi kisha kikaondoka. Dunia muda wake mdogo. Na akhira inaitwa ajila, ni kitu ambacho ukishakipata unacho muda wote wa kuendelea, cha kudumu. Sasa changamoto au mtihani tuliopewa, kuna vitu viwili viwili na sisi huwa tunachagua, na tunachagua kwa sababu ni viumbe tuliopewa uhuru na tuna khiari. Umewekewa mbele yako vitu viwili na akili yako ikakupendezesha kimoja, kimoja ukakiwacha. Sasa vyovyote utakavyoamua kuchagua, mbele ushaambiwa matokeo yake yatakuwa nini. Man kana yuridu al-ajilata ajalna lahu fiha, yule anayetaka dunia tutampa haraka haraka dunia yake hapo duniani. Lakini haya ni machaguzi umechagua mwenyewe. Unaweza ukachagua ukapatia, na unaweza ukachagua ukakosea. Kupatia kwako ni kwamba kuchagua kwako kuendane na ridhaa ya yule aliyekuleta. Kile ulichochagua kakipenda na karidhia. Lakini kuchagua kwako ukachagua tofauti asichokipenda na kukiridhia, hata kama wewe umekipenda hatakupa ulichokipenda, lakini yeye hajaridhia. Kwa hiyo yule mwenye maamuzi anasema hivi, atakayechagua dunia Yoyote kati yenu, ajalna lahu fiha, tutampa haraka dunia yake hapo duniani. Yale unayoyataka utalipwa kabisa hapa hapa duniani, ila tu kwa masharti. Ma nashau liman nuridu, tutampa dunia kwa kiasi tutakacho sisi, sio kama anavyotaka mwenyewe. Mtu anaweza akaandika project write up akajiwekea malengo ya mabilioni ya pesa, lakini Allah akawa yeye hakuamua kukupa hayo mabilioni unayotaka, hata kama uwezekano wa kuyapata hayo mabilioni kwa mujibu wa taaluma yako upo. Yeye muamuzi husema hapelekeshwi na matamanio ya viumbe wake. Andika, tafuta wataalamu wa kushauri, wakupigie mahesabu, useme hapa nikikamilisha mradi huu mimi nina kiasi fulani. Allah naye ana maamuzi yake, husema nitampa dunia ma nashau, kwa kiasi ninachotaka mimi. Liman nuridu, na hiyo dunia humpa yule nitakayetaka mimi kumpa. Mwingine anaomba dunia, dunia simpi na nitamwadhibu. Mwingine anaomba dunia kwa kiwango kikubwa, nikiona hakuna haja ya kupewa chote ninampa kwa kumkesimia ninachotaka mimi. Ni kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi, Allah amesema, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, anta turidu, wewe kuna mambo unayataka kwa sababu umepewa akili, uko huru na una khiari, una mipangilio yako. Wa ana uridu, na mimi Mola wangu nina mambo ninayataka, nimekukadiria na nimekupangia. Sasa wewe unataka vyako na mimi nataka vyangu. Wama yakunu illa ma uridu, elewa kwamba haliwi ila lile nitakalotaka mimi. Hayatokwenda mambo kama unavyotaka wewe, yataenda nitakavyotaka mimi. Illam tarda bima qasamtuhu laka, kama binadamu huridhii na yale niliyokupangia mimi, la usallitanna alaika dunia, wallahi nitakusalitishia dunia, nitakusalitishia dunia. Tarkudu fiha rakdu lwahshiyi fil barriya, utakuwa unavamia tu, unafukuza tu kama anavyofukuza nyama mbwao barani kule porini. Alwahshi ni wale wanyama wanaokula nyama, wanafanya juhudi kubwa wakajitolea muhanga kuwinda kutafuta riziki yao. Kwa hiyo kama anavovizia akafukuza simba, chui ili apate chakula chake na wanawe, na wewe ndivyo utakavyokuwa unahangaika kufukuza hayo unayoyataka ya dunia. Lakini Allah pia anasema sitoangalia juhudi yako ya kufukuza, kuvamia vamia. Wala yakunu wala tanalu fiha illa ma qasamtuhu laka wala ubali. Hata ukafukuzia fukuzia hayo unayoyafukuzia ya dunia, la tanalu fiha, hutopata chochote katika hiyo dunia, illa ma qasamtuhu laka, isipokuwa utapata kile nilichokupangia mimi tu. Wala ubali, wala sitobali juhudi yako na kuhangaika yako, gharama zako sitobali. Wako watu huwa wana mtaji mkubwa na wakatafuta washauri, wataalamu, wabobezi kwenye fani za biashara na uchumi, lakini hatimaye ukasikia fulani kafilisika, katia mtaji wake kwenye mradi fulani, rasilimali imepotea. Kwa hiyo wewe una maamuzi yako, lakini na aliyekuleta hapa naye ana maamuzi yake. Hiyo ndo maana yake, man kana yuridu alajila taajjalna lahu fiha, anayetaka dunia tunampa hiyo dunia hapo duniani, lakini tunatoa kwa mujibu wa tutakavyo sisi. Ma nashau liman nuridu, tunatoa kiasi tunachotaka sisi kwa tunayetaka kumpa. Summa, kesha tukeshampa huyo tuliyempa kiasi tulichotaka, jaalna lahu jahannama, tumemjalia mtu aliyetaka dunia hatima yake akishaondoka duniani anaenda kwenye moto wa jahannam. Yaslaha madhmuman madhura, ataingia kwenye moto akiwa ni mwenye kulaumiwa na kakosa rafiki, kafukuzika kwenye kila upande. Waman arada al-akhira, na upande wa pili atakayeikusudia akhira, wasaa laha sa'yaha, na akayafanya yale mambo ambayo ni asbabu ya kuipatia akhira. Maana akhira haipatikanwi kwa kutamani tu. Laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bihi. Haipatikani pepo kwa matumaini yenu nyinyi Waislamu, wala haipatikani pepo kwa matumaini ya watu wa kitabu. Atakayefanya mabaya yake analipwa mabaya tu, haijalishi huyu alikuwa Muislamu kafanya ibada kwa muda mrefu. Innamal a'malu binniyati, matendo yote wanayofanya watu yanalipwa kwa mujibu wa nia yao. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu anayefanya lake moyoni huwa anayo nia pale anapotaka kufanya, nafanya hivi ninakusudia kitu fulani. Sasa ile nia, dhamira, intention anayokuwa nayo mtu ndiyo ambayo kwayo huwa anahukumiwa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, mtu ambaye kusudio lake, lengo lake ni kwa Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi atafikia lengo lake alilokusudia. Kama kamkusudia Allah na mtume wake, atafika kwa Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunia, na mtu yoyote ambaye anafanya jambo lengo lake ni dunia, yusibuha, dunia itamsibu, itakuwa ni kwa ajili ya dunia yake tu, na Allah anataka akhera. Au imraatin, au anakusudia kupata mwanamke, yankihuha, atamuoa mwanamke, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Lengo la mtu huenda kwenye alicholenga mwenyewe. Ukitaka dunia, Allah atakupa dunia, lakini lengo la Allah sio dunia. Lengo kakuleta hapa utafute akhera. Sasa kama effort yako yote umeimaliza kwa kutengeneza dunia yako, Allah akishakupa kwa kiwango alichotaka kukupa hiyo dunia yako, maamuzi yake anasema thumma ja'alna lahu jahannam, kesha nimejalia kwa ajili ya mtu huyu makazi yake akishaondoka duniani ni kwenye moto wa jahannam. Yaslaha madhmuman madhura, ataingia motoni akiwa ni mwenye kulaumiwa, kafukuzika katika kila upande. Waman arada al-akhirata, na mtu mwenye kutaka akhira, wasaa laha sa'yaha, akafanya kwa ajili ya hiyo akhira mambo yake, wa huwa mu'minun, na amefanya mambo ya kumfaulisha akhira akiwa mu'min, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hawa ndio ambao kazi zao, jitihada zao zinashukuriwa. Allah anazihifadhi, anazipiga thamani na atawalipa malipo ya akhira. Kwa hiyo ukiitaka dunia, wewe na Mola wako mshamalizana kabisa. Akikupa hiyo dunia, akhera hakuna cha wewe kwenda kudai. Manake lengo lako lilikuwa ni hili hapa, na ulicholenga Allah kakupa. Sasa akhera huendi kudai tena kitu, kwa sababu hukuwekeza chochote upande ule. Wewe ulikuwa una jicho moja unaangalia hapa tu ulipo, upande wa pili wa shilingi ukauacha kama ulivyo. Wa kullan numidu haulai wa haulai, Allah anasema wote ninawapa, anayetaka dunia nampa na anayetaka akhera nampa. Min atai rabbika, wanapewa wanaotafuta kwa ule utoaji wa Mola wako, namna anavyotaka yeye kutoa. Wama kana atau rabbika mahdhura, na utoaji wa Mola wako si wa upendeleo, hampendelei mtu wala hamdhulumu mtu. Allah anaendana na jitihada ya mtu. Hizo ni aya tatu katika sura ya 17, Suratul Isra, kuanzia aya 18 mpaka 20. Lakini pia kama maneno hayo amesema Allah kwenye sura ya 11. Sura ya 11 ni Suratu Hud, aya ya 15 na 16. Allah amesema man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote anayetaka maisha ya dunia na anasa zake na mapambo yake, Watu wanajenga na wewe unashindana, na mimi nitajenga, yule atanzidi vipi? Mimi nina uwezo kuliko yeye, ndo kajenga kibanda gani? Ngoja mimi nimjengee nyumba. Watu zama hizi yatatawaluna fil bunyani, wanashindana kwa kurefusha mijengo. Ana gari na mimi nitanunua gari kuliko yake. Ile si milioni 18, mimi nanunua gari ya milioni 150 naiweka hapa. Muda wote mtu anautumia kuwekeza kwenye maslahi ya dunia peke yake. Akhera kaifumbia macho, haangalii chochote, hatayarishi chochote. Sasa man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote anayetaka maisha ya dunia na anasa zake, nuwafi ilaihim a'malahum fiha, ninawapa kwa ukamilifu kwa mujibu wa juhudi ya matendo yao hapo hapo duniani. Katumia neno nuwafi, inatokana na neno alwafa. Alwafa ni malipo ambayo hujadhulumiwa chochote. Kwa mujibu wa effort yako, nguvu yako unaotumia kuhangaika kutafuta dunia, Allah kwa mujibu wa thamani ya nguvu yako anakulipa hiyo dunia kwa kiasi chako anakupa. Nuwafi ilaihim, ninawakamilishia malipo, amalahum, ya amali zao, fiha, kwenye hiyo dunia, wahum fiha la yubkhasun, na hapa duniani kwao watu kama hao hawapunjwi chochote. Allah hatokudhulumu juhudi yako, atakulipa kwa mujibu wa juhudi yako kwa ukamilifu. Ulaika, watu hao waliohangaikia dunia peke yake, laisa lahum fil akhirati illa nnaru, akhira wakifika hawana chochote watakachopata ila moto. We umebezi upande mmoja, juhudi yako, nguvu yako, time yako yote ukaitumia huku, upande wa pili hukushughulikia chochote, utalipwa huku huku kumoja. Ushamalizana na Mola wako ambaye ndiye anayesimamia malipo siku ya malipo, cha kukulipa kule hakipo. Ulaika, watu hao waliohangaikia dunia, laisa lahum fil akhirati illa naru, hawana chengine cha kwenda kulipwa akhera ila moto. Wahabita ma sanau fiha, na yameporomokewa malipo yale mema walioyafanya hapo duniani. Kama matendo ya mtu hulipwa kwa mujibu wa nia, we nia yako ni dunia. Sasa kwa nia yako ya dunia hapa duniani ushalipwa. Kwa hiyo yale yaliyoonekanwa ni mema uliyoyafanya kwa lengo la dunia, akhera hulipwi. Tunasema ulaika laisa lahum fil akhirati illa naru, walioshughulikia dunia peke yake hawa akhera hawapati chochote ila moto. Wahabita ma sanau fiha, yameporomokewa na malipo matendo walioyafanya duniani kwao. Wabatilu ma kanu yaamalun, na walioyatenda yalikuwa ni batil kwa sababu yako out of procedure, hawakufata utaratibu. Wamewekewa utaratibu mzima wa kufanya mambo yao ili yawe ibada, yakubaliwe kulipwa. Utaratibu hawakuufuata. Na wanatuambia wanawachuoni, wa kullu man akhtaa tariqa dhalla, mtu yoyote anayekwenda mahala akaikosea njia hupotea. We unapewa hisabu fanya, ukaambiwa utaipata jawabu sahihi kwa fomula hii, alafu fomula ukaisahau au hukuiamini ukaikataa, ukatumia vitu vingine vya ajabu ajabu, utapata wrong answer. Kwa hiyo na akhira nayo ina malengo yake, na ili ufikie malengo kuna taratibu umepangiwa, lazima uishi kwa mujibu wa hizo taratibu, ndo mambo yako yatakuwa yamethaminiwa, umepatia na yana thamani na utalipwa. Ukiyafanya nje ya utaratibu au chini ya kiwango, mabaya mabaya yatakuwa hayana vigezo vya kwenda kulipwa akhera. Na ndio maana Allah akasema hawatapata chochote akhera ila moto. Wahabita ma sanau fiha, na yameondoshewa malipo walioyafanya hapo duniani. Wa batilun ma kanu yaamalun, na yalikuwa ni batili walioyafanya. Kwa mfano huo huo kwenye sura ya 42, Suratu Shura, aya ya 20, Allah amesema Man kana yuridu hartha al-akhirati, mtu yoyote hapa duniani anayetaka mafao ya akhira. Alharthu ni mavuno. Unapanda baada ya kuimarisha shamba, unapanda mbegu, unahudumia mimea mpaka unavuna. Anayesumbuka kuchimbua ardhi, akaweka mbegu, akapalilia, akatumia dawa, pembejeo, huwa kuna mavuno anatarajia. Na aliyepo duniani akajua hapa ninapita, nikiondoka hapa ninapita kituo kadha, kituo kadha, kituo kadha, mote mnahitajika mahitaji, matumizi hapa duniani, ndipo anapoyaandaa. Sasa Allah amesema, katumia lugha hiyo, man kana yuridu hartha al-akhirati, yoyote anayetaka mavuno ya akhira, yupo hapa lakini anaamini kuna mahala anaenda na kuna hitaji matayarisho. Nazid lahu fi harthi, mtu kama huyu anapofanya juhudi fulani ya kufanya mambo ya akhira, namlipa na ziada. Nazid lahu fi harthihi, ninamzidishia kwenye mafao yake, kwenye mavuno yake. Man kana yuridu hartha al-akhirati, anayetaka mavuno ya akhira, nazid lahu fi harthi, namzidishia kwenye mavuno yake. Wakati wa kulipa analipa Allah na nyongeza. Waman kana yuridu hartha dunia, lakini yoyote anayetaka mafao au mavuno ya dunia, nutihi minha, pia na yeye nampa. Nutihi minha, ninampa hayo mafao ya dunia. Halafu wama lahum fil akhirati min nasib, madam nimempa dunia kwa mujibu alivyoitafuta, wama lahu fil akhirati min nasib, akhira hana kitu tena, hana fungu alilotengewa kwa ajili ya akhira. Mambo yamepangiwa utaratibu, sisi tunapaswa kuendana na ule utaratibu. Tukikosea utaratibu hatupati jawabu sahihi, kwa hiyo hatuwezi kufikia kwenye malengo. Hicho ndo tunakukumbushana. Kweli tuna akili, tumesoma, tunafikia vyuo vikuu, tuna uwezo wa kubuni, kujipangia mambo, tunaona wenyewe sawa, lakini Allah naye katuwekea utaratibu. Anataka tufanye mambo yetu kwa kupitia utaratibu ule. Tunapoudharau tukauachilia mbali, tukaendekeza plani zetu wenyewe, na yeye hatuwezi kumfosi akubali kwa mujibu wa tulivyopanga sisi. Atathamini juhudi yako, mipango yako ya dunia, na yeye ataweka baraka zake akulipe dunia yako kabisa. Lakini ukishamalizana na dunia yako, mambo yote ndo yanakuwa yameishia hapa. Akhera hutokwenda kudai chochote, huna cha kwenda kulipwa. Sasa hii inakuwa ni hasara. Umetumia muda wa kutosha, nguvu nyingi, gharama kiasi fulani kwa kujenga kitu ambacho ni cha kuondoka, kitu ambacho cha muda mfupi, halafu unakiacha, hujakikamilisha na huchukui chochote katika cha dunia yako. Unaondoka wewe kama wewe, unakokwenda hata pale pa mwanzo pa kufikia kwenye kaburini hukufanya maandalizi yoyote, unafikia mahala pabaya, na kituo kile ndo cha mwanzo cha safari yako ya akhera. Kama pale utapata matokeo mabaya, yani kote tena kulikobakia utakuwa ni kubaya mpaka unaishia motoni. Waliyadhu billahi min dhalik. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika ya Allah aliyetukuka mwenye cheo cha juu, kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik, ametuorodheshea mambo mazuri na mambo mabaya, halafu yote kayatolea ufafanuzi. Hili ni zuri, lina faida kadha kadha kadha, litampeleka mtu pahala kadha kadha kadha, na hili libaya lina hasara kadha kadha kadha, litampeleka mtu mahala fulani. Tumeletewa mitume, wamepewa vitabu vya miongozo, kila kitu kimewekwa humo. Sasa wewe unajitia hamnazo, una disregard hivyo vitu, Havimo kwenye matumizi katika maisha yako ya kila siku. Hasa wewe una werevu kiasi gani kumshinda aliyekuumba? Utabuni kipi wewe kionekane cha faida hata yeye akikubali? Faman hamma bihasanatin, mtu yoyote anayetia nia ya kufanya jambo jema. Hadithi hiyo inasema inna Allaha tabaraka wa taala, hakika ya Allah aliyetukuka mwenye cheo cha juu, kataba alhasanati wasayiati, ametuorodheshea mazuri na ametuorodheshea mabaya. Thumma bayyana dhalika, halafu kayatolea ufafanuzi, kayabainisha, kayachanganua. Faman hamma bihasanatin, basi mtu yoyote anayetia nia ya kufanya jambo jema, walam yamalha, alafu asilifanye, katia nia nitafanya jambo fulani la kheri, walam yamalha, alafu asilifanye, katabaha Allahu lahu, huiandika hiyo nia yake mtu huyu, kumwandikia aliyenuia, indahu, mbele yake Allah, huko kwa hala anakotunza kumbukumbu. Sisi tuko hai, lakini kumbukumbu za kila tunachokifanya zinatangulia kwenda kuwekwa wakati wenyewe tuko hapa hatujafika. Haya ndiyo matendo tunaambiwa tunayatanguliza. Na siku ya Kiyama Allah amesema yunabbaul insanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara, siku ya Kiyama binadamu atajulishwa aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha. Tunayoyatanguliza ni yale ambayo sasa hivi tu hai tunayafanya, rekodi zake zinatangulia kwenda kuhifadhiwa kwenye mafolda yetu, na tunayoyachelewesha ni yale ambayo baada ya kufa, sisi tushakufa, lakini tunavuna kutokana na athari ya kazi tulizoziwacha. Ushakufa, lakini unaweza kupata thawabu kwenye baadhi ya mambo au ukapata dhambi kwenye baadhi ya mambo ambayo wewe ni muasisi umeacha, walio hai wanayaendeleza. Muda ukiruhusu tutayafafanua baadaye, lakini hadithi inasema hivi: faman hamma bihasanatin, mtu yoyote atakayetia nia ya kufanya jambo jema, walam yaamalha, halafu asilifanye. Nia yako tu ni kitu chenye thamani sana. Katabaha Allahu lahu, humwandikia mja huyo Allah, indahu, mbele yake kwenye madaftari anayohifadhi kumbukumbu, hasanatan kamilatan, thawabu kamili. Umenuia kesho nitamsaidia yule maskini jambo fulani, ni nia njema. Kwa nia yako Allah atakuandikia thawabu kamili, hata kama yatatokezea mazingira yakakufanya usilitekeleze uliloahidi. Nia yako tu ni jambo jema, inaandikwa thawabu kamili. Waman hamma bihasanatin au wa in huwa hamma biha wa amilaha, ikiwa huyu mtu katia nia ya hilo jambo la kheri na akalitekeleza, katabaha Allahu lahu, huliandika jambo hilo kumwandikia mja wake huyu, indahu, huko kwenye kumbukumbu zake, ashara hasanatin, mema 10, ila 700 dhifin, mwingine anaweza akasogezewa mpaka nyongeza ya 700, kutoka 10 mpaka 700. Ila adhaafin kathiratin, mwingine anavuka hapo kwenye 700, anapata nyongeza zaidi ya 700. Kwa hiyo jema lililotendwa baada ya nia ukatenda lile ulilonuia, linategemeana na ufanisi, ubora wa kiwango wakati wa kulitekeleza, ndio hiyo thamani inapanda. Umelifanya kwa ikhlasi vizuri kabisa, nia yako ilikuwa njema, unataka radhi ya Allah. Allah akiridhika anakupa mpaka nyongeza ya zaidi ya 700. Lakini hadithi inatufunza jema moja lililotendwa, kiwango cha chini cha malipo ni thawabu 10. 1 as to 10. Kwenye mema kuna nyongeza, na aya ndivyo zilivyosema. Hupunjwi na wakati wa kulipwa unaongezewa. Jema moja ulilolitenda ilo la kiwango cha chini ni 1 kwa 10. Mwingine aliyefanya kwa ubora wa hali ya juu anaweza akafikia 1 kwa 700, na mwingine anakiuka 700. Hapa panategemeana na efficiency na mambo mengine.
Ufanisi wakati wa kutenda amali zako za kheri, na ufanisi kwenye amali ni ikhlasu nia. Waman hamma bisayiatin, na mtu yoyote anayetia nia ya kufanya jambo ovu, jambo baya, ile ndizi ya fulani nitaiba ile, nitakwenda kumuuzia yule jamaa sokoni wete, maana yake uko mbali, hata mwenyewe haioni. Nia yako tu umeweka nitaiba ile ndizi kwa mfano, walam ya'malha, halafu asilifanye lile alilonuia. Umetia nia ya kufanya jambo ovu, halafu usilifanye lile jambo. Katabaha Allahu lahu, Allah humuandikia mja huyu, indahu, kwenye kumbukumbu zake, hasanatan kamilatan, huandikiwa thawabu kamili. Kunuia kufanya ovu halafu usifanye ni kheri, unaandikiwa thawabu. Alikusudia kufanya huyu mtu, lakini kaghairi, analipwa kheri, thawabu moja. Wa in huwa hamma biha, na ikiwa katia nia ya kufanya jambo ovu, wa amilaha, na halafu akalifanya kweli kweli, katabaha Allahu lahu indahu sayiatan wahidatan, Allah humwandikia mja wake huyu ovu moja tu, dhambi moja tu. Kwa hiyo jema ulilonuia na ukalitenda unalipwa kuanzia 10. Ovu ulilonuia na ukalitenda unalipwa moja tu, hakuna nyongeza kwenye maovu, isipokuwa tu tanbihi. Hili thawabu moja au dhambi moja zinatofautiana, dhambi na thawabu. Nisikilizeni vizuri, thawabu moja au dhambi moja zinatofautiana, dhambi moja ya kosa hili na dhambi moja ya kosa hili. Chukua lile tendo ulilolifanya ni kama bidhaa, na hizo maksi unazolipwa kama ni dhambi au thawabu ndo thamani yake. Kuwa na kilo moja ya mawe na kilo moja ya mchele, uzito ni ule ule kilo moja, lakini thamani ya jiwe kilo moja, jiwe hili la kuchimba ukajengea, kama linauzwa halifanani na thamani ya kilo moja ya mchele. Au madini thamani ya kilo moja ya dhahabu ni madini, bei yake haifanani na kilo moja ya almasi diamond, na haifanani na kilo moja ya shaba au chuma, bei zake tofauti. Kwa hiyo na hizi amali nazo zinatofautiana. Thawabu moja ya amali hii haiwi sawa na thawabu moja ya amali hii. Dhambi moja ya kosa hili haiwi sawa sawa na dhambi moja ya kosa lile pale. Kwa hiyo usije ukachukua figa tu peke yake, hapana. Hiyo ni kama thamani. Umetia nia ya kufanya jambo ovu, ukighairi unapata thawabu, lakini ukilitenda lile ovu unalipwa dhambi moja kutegemeana na ukubwa wa ovu lenyewe. Kosa moja la kusema uongo tofauti na kosa moja la kuua nafsi. Mfano huo, thawabu moja ya kumsaidia masikini haiwi sawa na thawabu moja ya kuswali kwa mfano. Ni vitu tofauti na thamani zake zinatofautiana hivyo. Na ndio maana kuna watu huwa wanafanya ibada kwa muda mrefu, miaka mingi. Ni mtu kanyooka, kalelewa Kiislamu, kakulia makuzi ya Kiislamu, halafu akaidilishwa na wazazi wake, akafanya ibada kwa muda mrefu, halafu akaja akafanya jambo moja tu ovu likaporomosha yote aliyoyafanya miaka iliyopita. Ukubwa wa kosa alilolifanya umesababisha mema yote aliyoyafanya yawe ni mepesi kwenye mizani. Kosa limenyanyua, kosa limenyanyuliwa na kosa limenyanyua mema yake, yani kosa ndo limekuwa zito, mema yamekuwa hafifu. Kwa hiyo Nia ni kitu muhimu sana. Mtu anahukumiwa kwa mujibu wa nia yake. Mfano, kuna kitendo fulani, amali njema, infaq. Infaq ni mtu kuwa ana mali yake, ana pesa zake, ana nguvu zake, ana elimu yake, akaamua kuitumia kuwasomesha wengine kama ni elimu. Akaamua kutumia pesa zake kuwasaidia wengine wenye shida. Akaamua kutumia nguvu zake kuwasaidia watu walio katika matatizo. Infaq ni kutoa. Kitendo ndo kile kile kimoja, lakini kitatofautishwa kutokana na nia ya mtendaji. Wewe una pesa zako, halafu ukasema kuna wanawake wajane pale mtaani, nitamsaidia yule mmoja kwa sababu ana watoto wawili, kafiwa na mume, maisha yake magumu, ni jambo la kheri. Ukawa unatoa mwenyewe pesa zako unamsaidia. Hizi chakula leo mnacho, hatuna kitu chochote, unamsaidia za chakula, unamsaidia za sabuni ya kufulia nguo zake na za watoto, unamsaidia hichi. Maisha yako wewe yanaenda, kumpa huyu hupungukiwi na chochote. Lakini sasa nia yako unamtaka yule mjane mwenyewe, unamtaka kwa machafu. Ndo yupo mjane, lakini kumuoa huko tayari, pengine unamuogopa mke wako huku mkali, lakini kile unachompa nia yako, na huyu naye ni binadamu, ukimkirimu kirimu atasema huyu mtu anajitahidi, kisha niomba basi ndo nimkubalie. Nia yako ndo itakayohukumu ulitoa kwa lengo gani. Kutoa ndo kule kule, lakini umetoa kwa nia mbaya, na halafu Allah akakufanikisha lile ulilolitaka mpaka ukamharibia yule maisha yake, ukamuingiza kwenye maasi. Wewe uko tayari kuasi, lakini yeye hayuko tayari kuasi, ila hawezi kupinga kwa sababu ya kile ambacho umetanguliza. Haiwi sawa na mtu ambaye katoa pesa zake kafanya kitu kile kile infaq, lakini hakumtaaradhi aliyempa kwa chochote. Yeye kataka thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katoa kweli, kampa mtu zimsaidie zile pesa, na yeye hakumtaaradhi kwa chochote, hajamuhoji chochote. Yeye nia yake anataka thawabu na radhi ya Allah. Hawa watu wawili wamefanya kitendo kimoja, lakini tofauti ya malipo yao ni kutokana na nia zao. Huyu mmoja mwema, mmoja mkorofi. Ndio maana ya innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Hasa na matendo mengine yote hapa duniani tunayoyatenda yako hivyo. Mwingine kwa mfano, Allahu akbar. Mwingine kwa mfano, siku hizi tumekabiliwa na uchaguzi. Watu siku hizi wanatumia pesa nyingi, lakini pia wanatumia na mlango mwingine kwa waganga hawatoki. Pakiadhiniwa yupo msikitini, pakifiwa yupo msibani. Ni mambo ya kheri kuwahi msikitini, kushirikiana na watu kwenye mambo ya kijamii, lakini nia yake, mimi nimegombea, nishajaza fomu kwenye mchujo huku, nishapita kwenye halmashauri, sasa nataka kura za hawa jamaa. Na hawa usipoonekana msikitini watakuita kafiri. Kwa hiyo anawahi msikitini si kutaka thawabu kwa kusali, si kutaka radhi ya Allah, anazichukua nyoyo za watu zimuone huyu mwenzetu yuko na sisi. Anakuja msibani si kwamba anataka thawabu kwa Allah, hataki radhi ya Allah, anataka ule ushirikiano, watu wamuone mwenzetu. Lengo lake anatafuta kura. Ni tofauti na ambaye anawahi msikitini kwa kutaka fadhila za kuwahi na kufanya amali yake iwe bora. Ni tofauti na mtu ambaye anashiriki kwenye mambo ya kijamii kwa sababu Allah kamuagiza afanye hivyo. Kitendo ndo kile kile, Lakini wanatofautiana watendaji kwa sababu ya dhamira, intention. Huyu kataka dunia na huyu kataka akhera. Kwa hiyo anayetaka dunia hupewa dunia na anayetaka akhera hupewa akhera. Panahitaji werevu na umakini sana katika kufanya masala yetu mbalimbali, na uwe una werevu wa kusema jambo hili ninalifanya, ninamkabidhi Mola wangu, na kwa nataka nilifanye kwa namna ambayo ataridhika, liwe zuri, nipate maksi nyingi, thawabu nyingi. Ubora katika utendaji wa amali ndio unaonyanyua thamani ya amali tuliyofanya, thawabu zake zinapanda juu. Lakini nia ikiwa mbaya, si kwa sababu ya kutaka radhi ya Allah, utapata faida ya dunia ile unayoikimbilia. Mambo yako ya kidunia yatanyoka kama vile mwenyewe ulivyokusudia, kwa kiasi atakavyokujalia Allah. Lakini hili ulilolifanya kwa lengo la dunia halina hata punje ya thamani inayo kigezo cha kwenda kulipwa akhera. Nadhani nimefahamika vizuri. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na utulivu wa nafsi, tujijue sisi ni makhluk, halafu tumfahamu khaliq wetu, na tuwe na utaratibu wa kutengeneza mahusiano mema baina yetu viumbe na muumba wetu. Maisha yetu yote yawe hivyo mpaka kila mmoja wetu anafikwa na mauti. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndo dini ya sawasawa. Kama unafanya vyema ufanye kwa ajili ya Allah, unatoa msaada utoe kwa ajili ya Allah, unashiriki kwenye mambo ya kijamii ufanye kwa ajili ya Allah, kwa sababu yote hayo dini imeelekeza. Ukikoroga kwenye nia, basi unaharibu na mafao yako. Nia ikiwa mbaya, una malengo katika malengo ya kidunia, basi amali yako hiyo umeipotezea thamani ya vigezo vya kwenda kulipwa katika maisha yajayo ya akhera. Man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Na hii imesisitiza vitu vitatu kwa mpigo. Waman arada al-akhira, anayetaka jambo lake liwe na faida ya akhira. Wasaa laha sa'yaha, pili, akhira haipatikani bure, kuna asbabu unatakiwa uziendee, ufanye kwa mujibu wa yale maelekezo. Jambo hili ili liwe lina faida ya akhira lifanywe hivi, ukajituma kufanya yale mambo ya akhira. Na sharti kubwa na sharti mama, wa huwa mu'minun, uwe muumini kwanza ndo ufanye mambo ya akhira na yakubaliwe ya kufaa ya akhira. Kama si mu'min utayafanya yale ya akhira, lakini hayawezi kuwa na msaada kwako. Kivipi? Ndiyo, kwa sababu imani ndiyo kifungashio. Imani ndiyo kifungashio, package inayotunza zile amali zako njema. Zinakwenda kwa Allah zikiwa na anwani, zina address na ziko kwenye package vizuri tu. Huna imani, yale wanayoyafanya waumini na wewe unafanya yako wewe hayakubaliwi. Kwa mfano, Muislamu katoa pesa zake kwa ajili ya kuchangia mchango wa kisima. Kuna eneo fulani, wana kijiji fulani hawana maji, hatujapata mfadhili wa kuwasaidia watu wa pale kisima. Tukapigisha donation zetu hapa mtaani, jamani, kisima pale tumepata mchimbaji, gharama yake anasema milioni 4. Maji yapo, lakini ili aje na vifaa vyake atuchimbie, afunge pampu, afanye kila kitu, milioni 4 tumlipe. Tunapiga hapa hisabu, tuko wangapi, nyumba ngapi zinao uwezo wa kuchangia? Halafu tukahamasishana kama wana kijiji, jamani, tuna shida, mtaa fulani jirani hapo maji hamna, au mtaa wetu wenyewe maji hatuna.
Lakini kuna mtaalamu kasema atatuchimbia kisima kwa shilingi milioni 4. Kwa hesabu za haraka haraka tulizopiga za makadirio, kama familia 20 zinao uwezo wa kuchangia. Wengine tunajua ni watu wanyonge, hawana hata shilingi 500. Kwa hiyo familia 20 tunazigawia majukumu. Bwana, kwa kuzitoa kwa mpigo hatuna, lakini hebu tufanye kwa muda wa miezi 4 tuchangie shilingi 50,000 50,000. Tunachangia 50,000 50. Shida zetu nyingine zipo, lakini tunajikalifu kila mwezi tunatoa 50,000 kila familia. Zikitimia milioni 4 tunampa mchimbaji, linatatuliwa tatizo. Si tutakuwa wengi tumechangia, lakini sio sote ni watu wema. Wengi tumechangia. Jambo la kheri linawapa watu faida, tena faida endelevu. Lakini sisi tuliochangia, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, kati yenu wamo watu wanaotaka dunia na kati yenu wako wanaotaka akhera. Sasa hapa mbele ya Allah kutakuwa kuna mchujo. Yule mumin aliyefanya kwa ikhlasi kabisa kutoa pesa zake kwa mujibu wa nia yake atalipwa akhera yake. Lakini kafiri yupo au mnafiki, si muumini mzuri, katoa tu kwa sababu za kijamii, na yeye aonekanwe katoa ushirikiano kwa wenziwe, atalipwa kwa lile lengo lake, na yeye thawabu za akhera hatopata. Kapata dunia yake. Allah sio bakhili, anaweza kufanya compensation akamlipa thamani alichotoa, lakini akhera hapati kitu. Kwa hiyo kitendo kimefanywa na watu wengi wamejumuika, wengine watapata faida ya dunia na akhera, lakini wengine watapata faida ya dunia peke yake, akhera hawana kitu. Kwa sababu kafiri hata akifanya jema haliwi jambo la kheri la kumlipisha thawabu. Wako makafiri wanatujengea barabara, wanachimba visima. Kafiri kabisa anafanya kheri ambazo kwenye Qur'ani zimeamrishwa, lakini akhera ndo hana kitu, kwa sababu imani hana. Imani ya kumwamini Mungu au kuna siku ya malipo hana. Kwa hiyo yale mazuri anayoyafanya Allah humlipa faida za duniani hapa hapa, akamalizana naye. Lakini yule anayefanya akiwa na imani, imani ndo inabeba jema lake alilolifanya, lina thamani hapa na mpaka anakokwenda litamsaidia. Huna imani, hata ukiyafanya yale wanayoyafanya waumini hayawezi kukusaidia akhera. Sharti uwe mu'min. Ndo ikaja ile wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Nimesema nitafafanua, kuna matendo tunayoyatanguliza na matendo tunayoyachelewesha. Yunabau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara, siku ya Kiyama wanadamu watakwenda kujulishwa matendo walioyatanguliza na matendo walioyachelewesha. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amesema, idha mata ibnu adama, mtu ashapokufa, inqata amaluhu illa min thalathin, rekodi ya amali zake inakatika siku anayokufa. Muda wake wa mtihani unaishia pale, si mtahiniwa tena. Kwa hivyo hana la kheri atakalofanya likaongeza uzito kwenye mema yake, wala hakuna la shari atakalofanya likaongeza uzito kwenye maovu yake. Akishakufa mtihani wake umeishia pale. Illa min thalathin, isipokuwa anaweza akavuna kwa kupitia milango mitatu, kupitia mambo matatu. Lakini Mtume alitoa hutuba hii akiwa anahamasisha kheri, watu wajitahidi kufanya vitu ambavyo hata wakifa waendelee kupata manufaa. Ndio maana akataja matatu, lakini ni mambo sita. Anapokufa mtu amali zake zimekatika, isipokuwa anaweza akapata amali zake kuandikiwa kwenye mambo matatu. Akiwa mtu wa kheri anaweza kupata kheri kwa kupitia mambo matatu, Na akawa mtu wa shari, anaweza kupata shari zake zinaendelea kesha kufa, lakini anaandikiwa dhambi kutokana na mambo matatu. Ila Mtume kasisitiza upande wa kheri peke yake, akasema min sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mtu anaweza kuwa kafa, ikapita wiki, ikapita mwezi, ikapita mwaka, ikawa miaka, kesha kufa, lakini huko huko aliko kwenye kumbukumbu zake kuna kwenda thawabu anaandikiwa kwa kupitia haya mambo matatu. La kwanza, min sadaqatin jariyatin, kaacha sadaka ambayo manufaa yake yanaendelea. Jariyatin, alijrau ni kule kutiririka kama maji ya mto yanavyoenda. Kwa hiyo umetoa sadaka siku moja katika uhai wako, lakini sadaka uliotoa ni endelevu, inachukua muda mrefu, bado manufaa yake yanapatikana. Sadaka kama hii hata ukifa, madam kile ulichokiacha bado wananufaika nacho watu hai, wewe kule akhera unaandikiwa thawabu. Na kinyume chake, kama si kheri, umeacha shari inaendelea, bado wewe kule barzakhi huko, lakini dhambi zako zipo, akaunti yako inasoma tu, inasoma. Sasa kwa kheri, sadaqatin jariyatin, sadaka ambayo matumizi yake yanaendelea. Sadaka huwa ni jambo analotoa mtu, manufaa yake yakamnufaisha mtu mwingine au watu wengine, ndo sadaka. Hata ukitoa biskuti ya glucose ukanuia sadaka, inakuwa ni sadaka. Umeinunua wewe kwa pesa zako, alafu ukamgaia mtoto yatima mwenyewe, ukanuia umfiquha fi sabilillah, au nawaitu sadaqatan lillah, nanuia biskuti hii kutoa sadaka kwa ajili ya Allah. Wewe umenunua kwa gharama yako, matumizi ya ulichonunua ananufaika nayo mwingine. Sasa hii ya biskuti atatafuna mtoto biskuti, alafu baada ya masaa mawili anaenda haja, ishamaliza. Lakini kuna sadaka matumizi yake ya kudumu. Ndo kama hivi, kuna pahala kuna shida ya maji, ukawa na pesa zako na uwezo wa kwenda kugharimia kisima pale unao, ukatafuta mafundi wakachimba kisima, wakaweka pampu, ukaweka tangi, unapandisha juu maji, halafu watu wananufaika nayo. Umeme mtatia wenyewe sawa, lakini weye ile kazi ulioifanya pale kwa muda wote kisima kile kitakapokuwa kinafanya kazi, au hata kisiwe cha pampu cha wazi umechimba, watu wanatia ndoo, muda wote ambao watu wananufaika na maji yale, wewe hata kama miaka 100 iliyopita ushakufa, wewe unavuna thawabu kwa kile kisima, kipo kinaendelea kuhudumia watu. Umejenga msikiti kama hivi mathalan, ni jengo linadumu miaka mingi. Kwa hiyo miaka yote ambayo wewe umekufa, watu wakaja humu wakatoa adhana, wakapeana mawaidha, wakasomeshana dini, wakafanya ibada, wewe kule kwenye akaunti yako inasoma. Hata kama umepanda mti na iwe si shambani kwako, lakini umeona mbegu nzuri, mti huu una manufaa, ukachukua ile mbegu ukachimbua mahala, ukaweka weka mbolea mbolea, dongo lile ambalo liko fertile, ukaiweka ile mbegu, ukamwagia maji, huyo ukaondoka. Mwenye shamba alipouona ule mti akasema, huu si ukati. Allah anakuhifadhia sadaka yako. Mti nao unadumu muda mrefu, watakula popo, komba na binadamu na wanyama wengine. Kwa muda wote ambao mti huu utakuwa unawanufaisha viumbe walio hai, wewe barzakhi unapata thawabu. Mnanifahamu vizuri? Pengine Allah kakukirimu, unajua dawa fulani. Watu wajinga wanapoteza fadhila nyingi sana kwa sababu ya ujinga wao. Pengine unajua dawa fulani, wakati ulipokuwa hai watu wanakuja wanapopatwa na matatizo yale, hili tatizo fulani anayo dawa yake, unaambia njoo baada ya masaa mawili na kutengenezea dawa. Wakikuuliza hii dawa kwani inatengenezwa na nini na nini, husemi siri yako. Unaogopea ukiwaambia watu watatengeneza wenyewe, kwako hawaji, ukapata maokoto. Ukifa unakufa na dawa yako, wanakuzika nayo watu.
Lile tatizo watu dawa yake hawaijui, ulikuwa unaijua wewe. Kumbe angalau ungeliandika tu kwenye buku, ukawaachia walio hai baada ya wewe kufa, wakaendelea kunufaika na ile dawa. Muda wote ambao wananufaika, wewe uko barzakhi unachuma. Lakini umeondoka, dawa ya matende alikuwa anaijua fulani, lakini hapa alikuwa wewe umpelekee pesa akutengenezee, kesha kufa. Kwa hiyo wewe umekufa na ulichonacho umeondoka nacho. Sisi tunajivuna, tunasomeshana kwa vitu ambavyo waliandika watu zamani. Maandiko ni muhimu. Kwa hiyo ukiandika kitu chenye manufaa, wakati wote watu watakaposoma wakaelimishana, wanajua kile kitu, wananufaika nacho, wewe kaburini unavuna. Hizo ndo sadaka zinazoendelea. Sisi tunakaa hapa tukamtaja Abu Huraira, tukamtaja Muadhi bin Jabal, tukamtaja nani, kasema nini, kafanya nini. Wesha kufa zamani hawa watu, lakini wananufaika kila tukinufaika nasi na ile kazi walioiwacha. Kwa hiyo hatuwezi kumpita mtume kwa thawabu sisi, hata tukakaa miaka milioni hapa. Manake kila wakija watu wakafanya yale aliyoyafundisha, yeye anaendelea kupata hisabu yake. Mmenifahamu hivyo? Haya, tusikilize. Idha mata ibnu adama, anapokufa mtu, inqataa amaluhu, inakatika rekodi ya kumbukumbu za amali zake, haandikiwi tena kitu, illa min thalathin, isipokuwa kutokana na mambo matatu. Min sadaqatin jariyatin, kutokana na sadaka aliyoitoa ambayo matumizi yake yanaendelea kwa muda wote ambao sadaka yake itakuwa inanufaisha waliopo hai, yeye anaandikiwa thawabu zake barzakh. Au ilmin yuntafau bihi, au mtu alipokuwa hai kasomesha elimu ambayo watu wananufaika nayo. Yeye kasomesha watu wakati yuko hai, lakini wale ambao kawasomesha baada ya yeye kufa wameiendeleza ile elimu, wakanufaika nayo, wakapata manufaa yao na watoto wao, na wao wakawasomesha wengine. Yeye muasisi wa ile elimu anapata thawabu. Allah ametusimulia habari ya Nabii Daudi alayhi salam alivyolainishiwa chuma. Anasema tumemuelimisha Daudi matumizi ya chuma, manufaa kwenu nyinyi. Kwa hiyo tangu Daudi alipoanza kazi ya uhunzi, hii shughuli si inaendelea mpaka leo. Watu wanatengeneza makarai, mishebeki na nini. Kazi ya Daudi, anapata thawabu. Mmenifahamu vizuri? Tunafundishana na sisi, lakini kapewa yeye, yeye akawa mwalimu, kawaachia watu duniani hiyo amali wanafanyia kazi. Kwa hiyo elimu yenye manufaa wanayonufaika nayo watu, wewe ukiiacha, hata kama umekufa thawabu zako zipo. Nanifahamu eh? Au waladin salihin yad'u lahu, au mtu kafa kawacha mtoto mwema, anajua maisha ya barzakhi, ugumu wa maisha ya akhera, akawa aliye hai anamuombea mzazi wake dua. Lakini sisi tunawasomesha watoto wetu kwenye skuli za St Thomas ili waseme Kiingereza. Wallahi hakukumbuki hata kwa dua, atabaki na Kiingereza chake na kutafuta pesa tu basi. Hatuwafundishi dini, hawana masala ya kiimani. Kwa hiyo ukiacha mtoto mwema, umemwadilisha, anajua mawasiliano yake na Mola wake na akajua ugumu wa barzakhi, atakuwa kila siku anakuombea dua, na dua ya mtoto inazingatiwa kama ambavyo dua ya mzazi kumwombea mwanawe mbele ya Allah inazingatiwa. Kwa hiyo ukifa umeacha watoto wema, wakawa wanakukumbuka japo baada ya sala, akasema rabbi ghfirli waliwalidayya, e Mola wangu nisamehe mimi na wavyele wangu, warhamhuma kama rabbayani saghira, uwarehemu kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Yana thamani maneno hayo na yanafika malipo yake kwa wazazi. Sasa haya ambayo wewe ushakufa lakini unaendelea kuletewa, ndo yanokuwa uliyachelewesha, yamekuja nyuma yako. Duniani ushaondoka, lakini kumbe kuna vitu vyako vya thamani unawekewa. Siku ya Kiyama unakuja daftari lako limejaa kheri, Sema hizi mbona sizikumbuki? Uliacha kitu fulani, manufaa yake ulikuwa na wewe, hisa yako inaweka, inasoma kila siku. Ulioyatanguliza ni yale ambayo mwenyewe uko hai umefanya, uko hapa, kumbukumbu zake zinatangulia kuandikwa kwenye madaftari yako. Na kila mmoja kati yetu ana mafolda mawili, moja liko peponi na moja liko motoni. La motoni linaitwa Sijin na la peponi linaitwa Iliyin. Mema yako yote yanayofanyika hapa sasa hivi kabla ya siku ya Kiyama yanawekwa kwenye folda lililoko kwenye Iliyin. Mabaya yako yote yanawekwa kwenye folda lililoko kwenye masjala ya Sijin. Siku ya Kiyama ndo panafanywa compilation ya ripoti zako za huku na huku, inatengenezwa kama kitabu, unakuja kupewa mwenyewe kwenye uwanja wa mahshar. Inategemea sasa wapi kuna kumbukumbu nyingi zaidi. Kama kumbukumbu za kheri ni nyingi, hizi za shari ni chache, linachukuliwa folda lako lenye kumbukumbu chache za shari, linapelekwa kwenye Iliyin, ndo inafanywa usajili, inafanywa hiyo compilation. Jina lako litaitwa kwenye chumba cha Iliyin. Kama shari zako ni nyingi kuliko kheri, hizi chache kheri zako zitachukuliwa zipelekwe kwenye Sijin, motoni. Jina lako litaitwa motoni. Wallahu aalam. Kwa leo inshallah tunafikia hapo, nafikiri nimefahamika na sita hapo. Allah atunufaishe na kile ambacho tumekielewa, atupe uwezo wa kujua kila lenye kheri nasi na atuwezeshe kulitekeleza, na atupe uwezo wa kujua kila lenye shari nasi na atupe uwezo wa kuepukana nalo. Siku ya kufika umri wetu kwisha, achukue roho zetu hali ya kuwa yuradhi nasi, na siku ya Kiyama tunamuomba Allah akatuweke kwenye orodha ya waja wake wema waliofanikiwa. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sana ya kufanya bidii kubwa ili tupate mafanikio hapa duniani na siku ya Kiyama ambapo tunapokwenda. Lakini tufahamu kwamba au tukumbuke, Shekhe hapa ameanza na aya ambayo inasema man kana yuridu al-ajila ajalna lahu fiha ma nashau liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Ni kwamba hii dunia kila mtu anaipenda kwamba yeye dunia yake iwe nzuri, awe na magari, awe na majumba, awe na mambo mbalimbali, mambo mingi awe nayo. Kiufupi maisha yake ya dunia yasiwe ya tabu, yawe mazuri. Anapenda mtu hivyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema haiwi hivyo kwamba kila mtu anayetamani apate dunia ndo apewe. Man kana yuridu al-ajila ajalna lahu fiha ma nasha liman nuridu, anayetaka dunia tutampa vile tunavyotaka sisi na tunayemtaka, si kwamba kila mtu atapata hiyo bahati. Nadhani shekhe ameelezea kwa ufasaha zaidi, si kwamba kila mtu ndo atapata. Tutampa tunayemtaka sisi wenyewe na tunavyotaka vya kumpa. Lakini sasa huyo tutakayempa hii dunia akiitumia vibaya, yani akifanya vibaya, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, kisha tutamfanya mwisho wake ni kuingia ndani ya moto wa jahannam akiwa yeye ni mwenye kudharaulika na kwenye kulaumika. Sasa ndugu zangu katika imani, dunia tuliokuwa nayo sasa, kwamba kila mmoja anapenda kwamba yeye afanikiwe, na utakuta mara nyingi kwamba tunakosa kufuata utaratibu aliotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake mpaka tunafanya mambo ya kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo tu la kutaka dunia, kila mmoja awe na nyumba mzuri, awe na gari nzuri. Imefika mahala sasa hivi kwa pupa ya dunia kuna mikopo ya riba ambayo mara nyingi huwa tunakuwa tunakopa, yani tunachukua mikopo ya riba ikiwa ni maofisini, yani kwenye makampuni na katika sekta nyingine ambazo tumeajiriwa, hutolewa mikopo hiyo ya riba. Lakini vile vile kuna mikopo ya riba ambayo inatolewa kwa kupitia hizi kampuni ambazo tulizokuwa nazo, kwa mfano kama simu. Sasa hivi kuna mikopo ya riba kwa upande wa simu, vijana au watu kwa jumla, watu wazima na watoto wanakopa simu ambazo simu hizo unakuwa unalipa kwa kila siku, unatia visenti fulani ambavyo wanakata wao wenyewe, ina maana ndio unakuwa unawalipia. Lakini ukipiga hesabu hii pesa ambayo umechukulia hii simu kwa mkopo mpaka unamaliza kulilipa hilo deni lenyewe, na ukenda kule ambapo kuinunua kihalali hasa wanavyouza wenyewe, utakuja kukuta kwamba huku umetoa pesa nyingi sana ambazo ndio hiyo riba yenyewe iliyokatazwa. Sasa hivi ni vitu vikizungumzwa, mtu anaweza kuona mbona huyo anaturejesha nyuma kimaendeleo.
Lakini vitu ambavyo vina athari moja mbaya sana, na athari yake tutakuja kuiona hiyo siku ya Kiyama. Lakini ukiachilia mbali ya hivyo, ndugu zangu katika imani, kuna viduka siku hizi vimeanzishwa kwa kule Unguja, vimejaa sana, kila kona, kila pande kuna mikopo ya riba. Wenyewe tunatoa mikopo riba nafuu. Sasa watu wanatoka wingi kwa makundi kwa makundi, watu wanakwenda, lakini athara yake au madhara yake yatakuja kuonekana mtu pale kuanzia atakapolifumba jicho lake na akichukuliwa akitiwa kwenye kaburi, na siku atakapofufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama sisi madhali ni waumini, tunaamini ipo siku ya kufa na kufufuliwa, hemu hii tabia tuache. Tosheka na kinai kwa kila alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akakukadiria upate jambo fulani, utalipata. Halijafika tu, siku litakalofika wakati wake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa hicho kitu. Kama akakuandikia we upate simu ya touch, si unataka simu ya touch? Ikiwa kajalia Allah kashakuandikia, maana mambo yote yanakuwa yashaandikwa, imbakisha ile siku yake tu, ikifika tena uyapate. Ikiwa Allah kashakuandikia upate simu ya touch, utaipata. Usikimbilie kwenda kuchukua huo mkopo wa riba. Wewe unaona kama ni wepesi, kila siku nalipia 800 tu, kila siku shilingi 1000 tu. Ndugu yangu, madhara yake ni makubwa sana, na utakuja kuona siku ya Kiyama. Haya, kuna mikopo mingine ya riba hii ya sola. Nafikiri baadhi ya vijiji vile vile ambavyo havina umeme zinapelekwa hizo sola. Waweza kukuta pengine sola yenyewe kioo chenyewe kinauzwa kwa shilingi 150,000 tu, lakini wakikupitishia hawa mkopo utakaoichukua ile sola kila siku unatia shilingi 1000 mpaka unamaliza kuilipa ni shilingi 300,000. Madhara yake ni makubwa, na utakuja kuona hiyo siku ya Kiyama au utakapofumba jicho lako na siku ambayo utafufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vitu kama hivi ndugu zangu katika imani tuviache, kwa sababu Allah kavikemea ndani ya kitabu chake, yamhaqullahu riba wa yuribi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Angalia maneno hayo. Aya hii inapatikana katika Suratul Baqara aya ya 200 kama sikosei na 76. Yamhaqullahu riba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendolea baraka mali ya riba. Anaiondolea baraka Allah ni kwamba haingizi baraka katika bidhaa yoyote ya riba, haitilii baraka. Kwa utakuta wewe mtoaji mikopo ya riba hupati baraka, wala wewe unayekopa pia hupati baraka. Yamhaqullahu riba wa yuribi sadaqat, lakini Allah huibariki mali yenye kutolewa sadaka, ikiwa ni sadaka za faradhi, zaka hizo, au sadaka nyingine. Tufahamu jamani vizuri, ni maneno ya Allah, hayajakuwa mansuhu, haya yanafanya kazi. Rejea tena katika kitabu cha Qur'ani Suratul Baqara aya ya 276, yamhaqullahu riba wa yuribi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafari. Angalia aya inavyomalizia, wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, Allah hampendi kila kafiri, kwamba Mwenyezi Mungu kashaika sharti zake, mipaka yake, ikisha mtu akaikwepa ile mipaka, kwa hiyo huitwa kafiri huyu. Wallahu la yuhibbu kulla kafari athim, ikisha akawa anafanya mambo ya madhambi. Kwa hiyo ina maana Allah akakataza riba, ikisha wewe ukaifanya ile riba, ile biashara ya riba, ujue kwamba umekufuru na unafanya madhambi, Allah atakutia motoni. Ndani ya sura hiyo hiyo aya ya mbele yake ya tatu yake hapo, ambayo itakuwa ni aya 278, sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, muogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala na acheni riba. Riba iacheni, haina faida na nyie kama kweli ni waumini na mnatarajia kupata radha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hiyo pepo ya Allah iko nyepesi sana kupatikana, lakini makafiri kwa sababu wao washajikurubisha, washajikubalisha mbele ya Allah tabaraka wa taala waende motoni. Kwa hiyo na wao wanafanya kila aina njama wahakikishe kwamba na Waislamu wanakwenda wapi? Motoni. Ndio kukuta unatonga mambo tele, mambo tele. Mara nyingi huwa wanasema Mola wetu katuwekea zaka ili haya mambo ya magumu yote yatuondokee, lakini zaka ikaondoshwa, ikisha baadaye ndio inaletwa vitu. Kuna vitu vingi wanavileta. Sasa tuwe makini, tosheka na kisimu chako cha kubonyeza cha shilingi 30,000. Ikiwa Allah kakuandikia kupata ya tachi, utaipata ikifika muda wake. Usije ukaingia kwenye mkopo eti upate simu ya kukopa ya tachi, unaingia kwenye jahannam. Utosheke na mtaji wako uliokuwa nao wa shilingi 50,000. Usije ukaona Pana mikopo, kuna mkopo wa riba, ukaenda ukachukua riba nafuu, hakuna cha riba nafuu. Haya, ukiingia humo humo kwenye mitandao kuna kubeti, sijui vijana wanasema kufanya nini, kubeti. Mikopo tele imo ndani ya simu. Tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yote ndio yanayopelekea kukosa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na badala yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala analeta maafa katika ardhi hii. Na sasa hivi ndio wametukusudia, wametubomoa kila njia, kila kona unakokwenda wewe wametubomoa. Sasa hivi vijana wetu hata suruali hawaziwezi. Utamkuta kijana shabab, kijana mzuri kabisa, ukimweka na kafiri anaweza kufaiti naye, lakini leo utamkuta kijana anaburuta suruali, suruali iko hapa, si kweli? Vijana wengi huvaa suruali ziko wapi? Ziko hapa. Suruali wenyewe utazikuta zinavaliwa zina madirisha. Yaani unaweza kumkuta mtu anavaa suruali imetobolewa tobolewa. Hamjawahi kuona? Kwa sababu kavaa nani? Harmonize. Kwa sababu kavaa nani? Diamond. Au si kweli? Kwa sababu kavaa nani? Alikiba. Kwa hiyo imekuwa sisi tumekuwa wapumbavu kiasi ambacho mpaka mtume wetu Muhammad. Yaani leo mtu kujifananisha na mtume sallallahu alaihi wasallam huonekana mtu wa maajabu, mtu aliyepitwa na muda, mshamba. Sasa hivi kila kijana unayemuona suruali yake huko imefanya nini? Imetight, au si kweli? Mbona hamsemi? Ndo watupu humu watu wasimamishe. Hebu vijana wote njoni mbele, pigeni safu hapa. Njoni mbele haraka. Wajijua ndo kaona hawaje, au si kweli? Suruali utazikuta zimevimba, utafikiria kama bofu. Au si kweli? Kama bofu. Eti kwa sababu wamemwona Harmonize, Diamond ndo kavaa hizo suruali na wanavaa. Lakini huku mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaleta maagizo gani namna ya kuvaa? Leo utakuta wanachonga nywele zao humu mpaka mtu anaweka shapro, mwanamume ana shapro la mbele, wanakakaa jogoo wa bara, nafahamika eh? Eti kwa sababu kamuona Diamond, kamuona Harmonize. Sasa vijana, tumwogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe mitandao na hawa wahuni iwe kwamba sisi ndio wanatupa staili ya maisha. Wakutupa staili ya maisha, ya kuvaa, ya kula, ya kuzungumza ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hemu tujifananize na bwana mtume Muhammad. Wala huwi mshamba, isipokuwa unapendeza mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukiyazungumza haya, lazima ndugu zangu katika imani tushirikiane kwa pamoja ili tupate kufanikiwa katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Tukiyazungumza haya haina maana kwamba twalaumiana, tunapendana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kumalizia, man kana la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhib li nafsihi, au sio? Hawi muumini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile kinachopendwa na nini? Na nafsi yake. Kwa hiyo sisi twapenda twende peponi. Kwa hiyo na hapa tukija tukwambie hili na hili na hili na hili halifai, ina maana nyinyi tutaka mwende wapi? Mwende peponi. Mwajisikiaje kwamba tutakapokuja kukutana peponi? Si raha au vipi? Kuliko kwamba unamfuata muhuni kisha mnakuja ondoka pamoja mnakwenda zenu motoni. Kwa hiyo tukipeana nasaha hizi jamani, tujue kwamba tunapendana, tumfuate mtume wetu Muhammad. Makafiri wamekuwa hawatuogopi kwa sababu wanajua kwamba zile staili za maisha zote za wao tunazo sisi. Lakini wakituona kwamba tunamfuata mtume swalla sallam, lazima watafanya nini? Wataogopa. Sasa lazima vijana na wazee tushirikiane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate radha yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuache haya tuletwa haya, hayana faida na sisi wala hayana khair nasi. Tuhifadhi Qur'ani. Nadhani shekhe tumemsikia hapa mtume wetu Muhammad anavyosema kwamba idha mata al-insan inqata amaluhu illa min thalath, akifa mwanadamu hukatika mali zake zote isipokuwa mambo mangapi? Matatu. Sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Maana mtume kaziainisha sadaka, kuna sadaka za papo kwa papo, nafikiri shekhe zote kazielezea. Sadaka papo kwa papo ndio hiyo kwamba mtu anapita na sinia ya tende hapa, unachukua kwa tende unakula, hiyo ndio ya papo kwa papo, sawa. Lakini sadaka ambayo inaendelea, umepanda mti, umesema mti huu kama walivyokuwa wakipanda wazazi wetu, wamepanda mishelisheli, mifenesi, mikarafu, unaona eh? Wamepanda mide tele huko, watu wamepanda si hayo? Mingi wamepanda wao. Si labda katika ndio pengi, na sasa hivi si sana kupanda tena. Hiyo wamepanda wao. Tena wamepanda kwa sababu unajua yatawasaidia. Yatawasaidia. Sasa jiangalie wewe umefanya nini? Kuchimba kisima ni sadaka tujari, kujenga madrasa, hata kama kujenga msikiti, hata kama hukujenga wote, Kile kitu cha kuchukua tofali mbili tu, tofali tatu, mfuko mmoja wa saruji kupeleka pale msikitini, yote ni sadaka tu jaria, au sio? Sasa ukifa, haya ndio yanaobaki, sadaka tu jaria au ilmu yuntafau bihi, au elimu yenyewe manufaa, ndio kama hiyo iliyoshaizungumza. Wafundishe wenzio kile ambacho kina maslahi, kitakupatia tija wewe na wale utakaowafunza. Elimu ya ufundi kama aliyoacha Nabii Suleiman. Haya masuala kulainisha vyuma, wafikira wameanza wazungu. Sasa tunabaki tu mzungu mtaalamu, mzungu mtaalamu, mzungu mtaalamu. Mzungu sio mtaalamu, yale yote wamesoma katika kitabu chetu cha Qur'ani hichi tulichokuwa nacho. Lakini kwa sababu sisi hatuisomi Qur'ani kwa lengo kwamba tupate maendeleo ya dunia, tuisoma Qur'ani kwa kugangia. Ndio ukakuta sasa hivi mashehe wengi ni waganga. Au si kweli? Unaona sasa. Hizi tiles ambazo tunatia humu kwenye majumba zetu si wazungu zile, wala Wachina wala Wahindi. Alianza ni Nabii Suleiman, na hata alipomkaribisha ule mfalme wa Shawa Balkis, alipokwenda pale kwa ushamba aliokuwa nao, kwa sababu hajaona nyumba zilizotoa tiles, alikunja nguo zake akaambia, acha ushamba bwana wewe, hayo sio maji, hiyo tiles bwana. Ni Qur'ani hiyo, yashaelezwa haya mambo, au si kweli? Sasa leo yale mambo yaliyomo ndani ya Uislamu sisi tunaona kwamba ni mambo ya kishamba, kumbe maskini ilo ukija ilo freezer pia limetajwa ndani ya Qur'an. Ma faratna fil kitabi min shay, hatujaacha katika kitabu chochote. Freezer mpaka freezer ndani ya Qur'an limo. Mtizame Nabii Ibrahimu alayhi salam alipotoa kwenye moto, mikuni ikatafutwa, au sio? Mingi sana mikuni ikatafutwa, ikesha ikachomwa moto, ikachukuliwa kama tai teo vile unasema, akatoa Nabii Ibrahimu, ikisha katupwa mle, akaingia kwenye moto. Lakini alipofika tu ndani ya moto, Allah tabaraka wa taala uambiaje? Wakulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. E moto, kuwa baridi, tena baridi ambayo yenye amani, isiyo na madhara. Maana kuna baridi nyingine zina madhara, au sio? We moto, toa ukali wako, we baridi tena wenye salama kwa huyu nani? Kwa Ibrahim. Nabii Ibrahimu akaishi kwenye moto, akatoka, haukuungua mchepe wake hata mmoja. Akisema mchepe mnafahamu, ni Kiswahili fasaha hicho ambacho sasa hivi hakipo, sio? Mchepe haukuungua mchepe wake hata kidogo. Ndo hii unaitia hapa, unachukua waya wako unachomeka pa, kisha unaliamrisha friji liwashe compressor yake ile pa, unabonyeza usiku na nguruma. Umetia nini humo? Umetia moto, lakini unamtoa samaki kashaganda, unatoa maji ya baridi, unatoa juisi iko safi. Hasi Qur'ani hiyo au kitu gani? Ikiwa Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo, afikiri angepata utaalamu wa kutengeneza hapo? Hakuna. Yapo mambo mengi mengi tu ambayo waliuliza watu na wakajibiwa. Kuna mengine katika masuala ambayo hawakujibiwa la kiyama tu basi, ndio kakuta mpaka leo siku ya kiyama hawaijui ni mwaka gani wala mwezi gani, lakini yalobaki yote yaliyojibiwa. Wala roho wayasal laiti kwamba ingekuwa kuna roho wamepata jawabu lake. Si mnaona misanamu ile, wallahi utatembea humo dukani humo utaikuta misanamu, watoto wazuri, yana mahipsi, vifua vitamu. Ushaona? Lakini wameshindwa na nini? Wameshindwa na roho. Laiti kwamba wangepewa hiyo amri ya roho, wayasalunaka ani ruh, wanakuuliza kuhusiana na roho, lakini Allah akasema kuli ruhu min amri rabbi, roho ni amri ya nani? Ndio kakuta kwamba hawawezi kutengeneza, watalitengeneza sanamu, roboti, walitengeneza wanavyojua wao, lakini roho hawalipi. Na ingelikuwa wamepewa uwezo wa kutengeneza roho, mpaka Nyerere mpaka leo ingekuwa tunaye, angekuwa baba ya taifa, au si kweli? Naona hamsemi, nilipomtaja umechukia. Mpaka leo Nyerere ingekuwa tunayo. Allah mlani na mlipe kwa mujibu alivyoishi hapa duniani. Au tutamwombea dua gani? Si ndio unastahiki, au sio? Au ende peponi? Kwa hiyo kifupi, ndugu zangu katika imani, tujitahidini jamani, tushirikiane. Mambo yaliyokuwa hayatuhusu tuyaache, yaliyokuwa hatuhusu tufanye nini? Tuyaache, tutizame Uislamu wetu. Sisi tumekuja hapa kumpigia sera Allah subhanahu wa ta'ala, hatujaja kumpigia sera chama chochote. Hatuna vyama sie, vyama vyenu mtabaki navyo nyie, sisi tuna chama cha Allah. Na mwingine mtu anaweza akasema kwamba mtu hapa huyu kila wakati akisimama anawataja Diamond. Ndio, kwa sababu ni watu wa masia, na Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad imesema hivyo, na masia yao ya wazi. Kwa sababu hatusemi kwamba na sisi hatuna madhambi, na sisi tunayo, lakini wao wanafanya madhambi, watu wote tunafanya wanawaona, au si kweli? Sasa lazima tuyazungumze. Kuvua nguo ukakaa mbele za watu ukawakobea wanawake, ni jambo zuri lile? Si Jambo zuri na mambo mengine mengineyo lazima tuwataje, na ndio Mungu alivyotuambia la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Huwezi kuwakuta watu wanaomwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, yuaduna man hada Allah wa rasula, wakawa wanamfanyia mapenzi yule ambaye anampinga Allah na mtume wake, na wale jamaa wanampinga Allah na mtume wake. Jamii imeharibika kwa ajili yao. Watoto wote wanatia matutu, sijui madude gani wanachorochora, watoto wote wanavaa mikufu viunoni. Kumbe mikufu walitakiwa vae nani? Watoto wa kike tu eh? Lakini mpaka wanaume wanavaa. Utamkuta jana dume lina cheni humu, eti kwa sababu kama una mtu fulani. Watoto wote utakuta siku hizi suruali hawaziwezi. Mtu akaenda mbio wanakamata ya chini, lakini si kama hii ya kwangu mie. Sawa. Kwa hiyo tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombeni inshallah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa wale ambao mlikuwepo sala katika muhadhara wala.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allahul halimul karim. Subhanallahi rabbil arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Nas'aluka Allahumma mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tad'a lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala aiban illa satartah, wala daynan illa qadaytah, wala waladan illa aslahtah, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ila nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif, wa allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.